Nashukuru, nafikiri Watanzania wengi wameona tukio linaloendelea kwenye mitandao la dada Aisha Machano wa Chadema ambaye ametokeza kwenye vyumba vyao na kusema ametekwa na jeshi letu la polisi. Lakini moja kwa moja naomba nizungumze kitu kimoja ambacho waandishi wa habari nawashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Ujue juzi bana, mimi na rafiki yangu Kombo tulifanya dua. Tulifanya dua pale msikiti wa Dar es Salaam Feri pale.
Gamboni.
Dua ya kumwombea rais wetu mpendwa Dr. Samia, lakini vile vile dua ya kumwombea kwa watu wote ambao watataka kuleta madhara au kuleta taharuki kwenye taifa letu. Sasa naona dua imeanza kutiki na imetiki kwa yule yule ambaye alichoma vitenge, na niliwaambia wale waliochoma vitenge, kwa sababu haiwezekani kama mmepewa zawadi na mna mambo yenu ambayo mlimuomba Mheshimiwa Rais, katika mambo 11 ametimiza walau mambo yenu 10, ambakiza labda jambo moja la kuwaondoa wale wabunge wa viti maalum. Kwa hiyo nikasema kama wataleta masiara hawa, dua hii wapate. Na kweli tumeona dua imeanza kumpata dada yetu Aisha, ameshindwa kusema ukweli ambacho kimemkuta. Lakini sasa leo naomba nizungumze, niulize maswali kwa sababu hili tukio limeanza asubuhi mdogo mdogo sana. Bahati nzuri wakati naamka nimekuta tukio kwenye mitandao, vijana wa Chadema wameweka kwamba mwenezi taifa Bawacha Aisha Machano ametekwa Kibiti, kwenye pori la Kibiti na jeshi la polisi. Nikasema ametekwa kwenye Kibiti kwa jeshi la polisi kivipi? Nikasema hebu ngoja nianze kufuatilia na mimi nijue ukweli. Lakini mimi nikawawahi pale. Nikamwambia anatekwaje na jeshi la polisi, alikuwa wapi huko Kibiti? Baadaye tena muda umeenda sio mrefu akageuza kibao. Oh, inaonekana dada Aisha Machano amechukuliwa na jeshi la polisi, sijui amepelekwa wapi. Lakini mwisho wa siku akatuambia ameonekana kwenye hospitali ya Mwananyamala. Kwa hiyo ni mchongo ambao ulikuwa umetengenezwa, na ndio maana kama mnaona hii presi, fuatilieni Jambo TV, mtaona ni muda mrefu walikuwa wanamsubiri dada Machano wakati wanamuandaa, wakati wanampakapaka vitu vyao, rangi hizo na sehemu ambazo amepata maumivu baada ya kutekwa kwenye fumanizi lake hilo. Lakini naomba nizungumze, niseme, maana nimewauliza asubuhi maswali. Kama kweli dada Aisha Machano ametekwa Kibiti, kwa nini aonekane hospitali ya Mwananyamala? Wakati pale Kibiti tunajua tuna hospitali nzuri sana ya Mission. Kwa hiyo kama bodaboda wamemchukua wangempeleka pale Kibiti hospitali ya Mission, au wangempeleka Temeke basi hospitali ya Rufaa, na kuna hospitali nyingi sasa hivi tumejenga, serikali imejenga hospitali nyingi sana ambazo ziko barabarani. Kwa hiyo kama bodaboda amemchukua angempeleka kwenye hospitali moja. Sasa bodaboda anatoka Kibiti, anaondosha pikipiki yake, mtu mwenyewe labda amjui, anaondoka paka hospitali ya Mwananyamala, anaenda anampeleka kwa madaktari. Baadaye wakasema basi ilionekana yuko kwenye msitu wa Kisarawe huko. Tukasema hata Kisarawe basi wangempeleka Amana hospitali. Huyo bodaboda gani ana upendo? Amevuka hospitali zote za wilaya, anakuja kuibukia wapi? Kuibukia Mwananyamala. Alafu ni bodaboda gani ambaye ametoka aidha Kibiti au Kisarawe ambaye hajui jiografia, alafu amemuondosha mtu ambaye yuko mahututi? Yaani bodaboda peke yake amembeba mtu mahututi, alimfunga mpira au alifanyaje? Mimi sielewi, kwa sababu ukimsikiza dada Aisha Machano anasema hivi, alipokuwa pale Kibiti wakati anaenda kujaribu kunani wanachama, kuisha wanachama kwa ajili ya uandikishaji, akiwa pale Kibiti aliondoka akamwona dada mmoja, wakapanda naye kwenye gari. Huyo dada waliofika kwenye gari akalipa nauli ya kushuka sehemu fulani, na huyo dada naye akalipa hiyo nauli, afu akatoka. Dada Aisha Machano anatuambia hivyo, akafika pale barabarani akavuka upande wa pili. Kuvuka upande wa pili akaona Land Cruiser nyeupe imeingia, eti mawazo yake kwa haraka haraka akamuijua kuisoma Land Cruiser. Yaani mtu wa kawaida eti ghafla Land Cruiser inapita ukaamua kuisoma akaona ni PT. Alafu ghafla wale polisi wakamgonga nyuma, wakamchukua, wakamweka kwenye gari. Walimweka gari hapa, hawajamfunga kitambaa, anawaona macho yake, anamuona yule dada, wakamwambia unamjua yule dada? Akakumbuka ndio yule waliona naye. Ghafla yule dada akachukua pingu akamfunga. Eti ameweza kumfunga pingu, wakamfunga kitambaa, safari ikaanza. Safari imeanza. Ukimsikiza dada Machano kuna muda mwingine anajichanganya kwa waandishi wa habari kabisa, anasema sijui nilikuwa nawaona. Kwa sababu anasema amfika, ameondoka sijui mpaka wale wakaamua kula, sijui wamekula, wakamfikisha.
Porini usiku. Sasa alipofika pale porini usiku, sijui akamweka kwenye kigogo, wakaanza kumpiga. Kwanza akadanganya amepigwa na nondo, alafu mwisho wa siku wale waandishi wa habari walivyombana akasema alipigwa na magongo. Sasa baada ya kupigwa na kuelezwa, sijui aeleze, sijui alichoma vipi vitenge, sijui sasa polisi gani walimuona anachoma yeye, wamuulize kwamba alichoma Mbowe. Haiwezekani, hakuna polisi wa hivyo. Kwa hiyo dada Machano akasema polisi wakanihoji maswali, walivyomaliza kunihoji maswali wakaamua kuniacha huko porini, wakaondoka. Akasema lakini anasema walikuwa wameshamfungua, akasema walimpiga picha akiwa utupu. Hiyo ndio point tunakuja kuizungumza. Na kwa nini amemweka huyo dada mbele? Kwa nini alisema kuna dada alikuwepo wakapanda naye gari, alafu mwisho wa siku wamempiga picha za utupu? Hiyo tutakuja kuzungumza. Sasa.